Ni kweli kuna ugomvi na kiuhalisia huu ugomvi ambao umetokea unaweza ukapelekea hawa watu wakatengana. Tunazuia hilo lisitokee, kwa sababu mimi nikimwangalia Zuchu, nikimwangalia na Diamond, naona ni watu wanapendana sana. Kwa hiyo tutaangalia ni nini kinachosababisha tatizo, tutazuia. Na nataka niwahakikishieni Diamond ataenda kuimba Kigoma akiwa na furaha, kwa sababu mpaka tunafika tarehe 20 tunapoenda Kigoma kuzindua SGR, Diamond atakuwa na mke wake washapatana na mambo yatakuwa ni mazuri, na hakika hata sarakasi ataruka pale mbele ya mama kuhakikisha mambo yameenda sawa sawa.
Baba Levo, hapo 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 naongezea hapo hapo.
Tuko vizuri sana, hatuwezi kuongeza kama ni mambo ya mapenzi. Haya nakusikiza wewe.
Unasema Diamond atakwenda kuperform pamoja na Ali Kiba.
Yeah. Diamond na Alikiba watakutana kwenye stage moja Kigoma.
Okay, kuna watu wengine wanasema watoto wa mama ni wasanii wote.
Yeah.
Kwa labda wakina Rayvanny, Harmonize, Zuchu, nani wote watakuwepo au ni watu wa Kigoma tu?
Hii ni fursa ya watoto wa Kigoma pamoja na marafiki zao. Kwa hiyo no, marafiki zao.
Wakina Linex sasa.
Kuna Chino sio mtu wa Kigoma, Mario sio mtu wa Kigoma, Mbosso sio mtu wa Kigoma. Ndio maana tunaalika wote. Rayvanny yuko Bali na mke wake wanakula raha. Sasa tunaweza kaacha hizo raha njoo huku. Sasa unajua kule angekuwa tunajenga Mbeya angeweza kuacha ule uchungu wa Kigoma.
Kwa sababu ni nyumbani.
Kwa Kigoma kama atakuja inshallah Mungu ni mwema. Lakini waliopo hapa sisi watoto wa Kigoma na marafiki zetu wote tunakaribishwa Kigoma kwa ajili ya kwenda kutoa burudani. Maneno vizuri kwa ajili ya kwenda kumuonesha mama asante kwa kutuletea SGR Kigoma.
Okay.
Yeah.
Watu wanasema kwa nini ulimwita Aaliyah shemeji?
Hiyo mimi sijui ya mama, sijai kumuita.
Hongera.